Kadi unanunua inakuwa ni ya kwako kwa shilingi 500. Kadi inakuwa ya kwako kwa shilingi 500. Kadi hii baada ya kununua kwa 500, pale pale dirishani wanakujazia salio lako wewe. Unaomba pale wanakujazia salio wewe kuanzia shilingi 800. Salio hilo inaweza 800 ukaingia zaidi ya 800 ukaweka hata 1000, 30,000 kulingana na bajeti yako wewe, labda nauli kwa mwezi unapokuja huku. Kwa kwenye ile kadi unakuwa unaitumia siku zote, wanatepo kwenye mashine, ukija unatepo kwenye mashine inakuruhusu kuingia.
Ile kadi
Ile kadi unaitumia kama hii hapa nilionayo. Unatepo kwenye mashine na ukipanda gari ukishuka sehemu lazima utepo ndio utoke. Hautatoka, lazima utumie hii mashine kama ulivyoingia.
ni gari, kuna mashine
Hamna kwenye gari kituoni.
kituoni pale.
Gari haiwezi kushuka sehemu ambapo kwa mna kila kituo cha mwendokasi kuna mashine ya namna hiyo. Utakaposhuka popote pale kwenye kituo cha mwendokasi kuna mashine ambayo utatumia kadi kama hivi kutoka. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ukitoka pale,
Mimi nataka niulize swali.
Muda wake.
Muda wa hii muda haikati hela.
Kama siku sijapanda gari ile haikati.
Hata siku ukipanda inakata nauli ile ile uliyopanda pale. Hela yako nyingine inabaki kama ilivyo.
Kwa haina muda, unaweza kukaa nayo hata wiki
Hata wiki, miezi unaweza kukaa nayo.
Sasa na hiyo kadi ukishachukua unaruhusiwa kulipia kwa muda huo huo.
Si hela yako umehifadhi humo. Kwa hiyo utakaposafiri ndio hela yako inakatwa pale.
Sasa ndio kama umeamua kuchukua kadi kulipa, kuanza kulipa ulipie kulipa kesho.
Kwa leo haijaanza, kesho ndio itaanza.
Kwa kesho kesho ndio inaanza rasmi.
Kwa hiyo ndio utapata kadi kila kituo. Utapata kadi kesho itazinduliwa kesho unapata kadi rasmi, unaitumia muda unavyotaka wewe.
Na kama ukipoteza kuna utaratibu.
Na ukipoteza ni kama vile line ya simu. Ukipoteza hizi kadi zina serial number. Kwa hiyo serial number hizo uikamate ama tutakupa hii tutakupa na receipt yake. Receipt yake na information zote kuhusu hii kadi. Aelezee matumizi na information yake kwa serial number yake kwenye receipt ile. Kwa hiyo utakuja na receipt yako utakuja kueleza kwetu, au utataja hii serial number yako tutaiblock ili mtu mwingine asiweze kuitumia hii kadi. Alafu utakuja kusema tutakupa kadi nyingine, tutaangalia salio lako, tutakurudishia salio lako lilokuwemo. Utaendelea kutumia kama kawaida.
Na hiyo kadi inakuwa na sense kwa muda gani kwenye kupita ili vituo vijifungue?
Hii kadi hapo kusense kwa yani sekunde. Yaani ukifanya tap hapo ni hata sekunde haijaisha isha sense tayari na kuruhusu kupita.
Kwa hiyo hivi vilango vinajifunga baada ya muda gani? Hivi vilango hivi ambavyo ukishaweka imesense unataka kupita, sasa inajifunga baada ya muda gani?
Kwa muda ule, yani kwa muda ni mpaka upite. Haitajifunga. Kama umepita hujapita na maana ni mpaka upite. Na nusu kupita mtu mmoja, mwezi kupita watu wawili. Ukipita mtu wa pili na maana block inakataa, unapita wawili. Lazima upite mtu mmoja ndio yani hapo umeshajifunga. Kwa mpaka wewe ikuruhusu. Kama ile kadi inaweza isisome, ukaenda kadi nyingine isiposoma pale ina maana huwezi kupita.
Na kuna kitu nimeona kwamba watu wanaongozana wawili wawili, mtu akiweka hajapita vizuri, mtu mwingine kaweka, inakuwaje?
Ina maana muda ule inakuwa pale kwenye mashine pale, ina maana lazima irudi awali ilipokuwepo. Inakuwa haijarudi, maana imeonyesha ule kuruhusu, alafu mtu anaweka. Kwa hiyo pale ifanye nini? Inakuwa haijasoma bado hajatambua. Kwa hiyo ina maana mpaka irudi kawaida alafu itambue kadi nyingine. Mpaka itambue kadi nyingine. Sasa mtu anataka yeye iko kwenye process ile, haijarudi kwenye process ya awali, mtu anaweka tena kwa wakati huo kwa labda ikatae. Mpaka irudi awali, then ndio inasoma tena hapo inaruhusu mtu mwingine kupita.